Utamaduni wetu ndiyo roho inayotuunganisha na kututambulisha popote duniani kama taifa la Tanzania. Na leo tunapoadhimisha tamasha la 41 la kimataifa la sanaa na utamaduni, naomba nirejee tena hotuba ya Mwalimu Julius Nyerere wakati akianzisha wizara hii, ambapo alisema, naomba tena kunukuu: "Nimeanzisha wizara hii ili isaidie kufufua fahari yetu katika mambo yetu ya asili. Ningependa itafute mambo yetu yanayofaa kutoka katika kila kabila na ifanye mambo hayo kuwa ni mambo ya taifa zima la Tanganyika." Mwisho wa kunukuu. Nimefurahi kuona Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeendelea kutekeleza maelekezo haya kupitia tamasha hili. Kwa kweli nimeburudishwa sana na vikundi vilivyocheza hapa mbele yetu vya ngoma na sanaa zetu za asili kutoka makabila mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Ninawapongeza, hongereni sana. Lakini naendelea kuipongeza wizara na hasa kwa kurejesha wiki ya utamaduni na kufanya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo ilifana sana. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Wizara na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo imefanya uamuzi sahihi kulifanya tamasha hili kuwa la kimataifa. Uamuzi huu umesaidia kutambulisha sanaa na utamaduni wetu katika mataifa mengine, kuitangaza nchi yetu, kuvutia wageni na hivyo kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuitangaza nchi yetu na vivutio vyake kama alivyotuonyesha kwa vitendo kupitia ile filamu ya Tanzania The Royal Tour. Aidha, kupitia tamasha hili vijana wetu wa Kitanzania watapata fursa ya kubidhaisha sanaa zao na kujipatia vipato, kukutana na wasanii mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi na kuweza kujifunza, kubadilishana uzoefu na hata kupata masoko. Ni matumaini yangu kuwa kupitia tamasha hili vijana wengi zaidi wataendelea kuhamasika na kushiriki matamasha na mikutano ya aina hii. Ninafahamu mwezi huu wa Novemba 2022 Wizara inaratibu kufanyika kwa mkutano mkubwa wa wadau wa sekta ya muziki Afrika, yaani Music in Africa Conference pale Dar es Salaam. Napenda nitumie fursa hii kuwahamasisha wasanii wetu na wadau husika kujiandikisha na kushiriki kikamilifu katika mkutano huu muhimu, kwa kuwa utakuwa ni fursa nyingine ya kukutana na wadau mbalimbali na kujifunza namna bora ya kuifanya sanaa yetu ya muziki izidi kusonga mbele. Ndugu viongozi, wageni wetu, mabibi na mabwana, sekta ya burudani kupitia sanaa na utamaduni ni uchumi, na kulingana na takwimu zilizopo, sekta ya burudani ndiyo sekta inayokuwa kasi kuliko sekta zote nchini